Ningependa kusema kwamba vyombo vya habari vina msukumo mkubwa sana. Na kitambo tulikuwa tukikosolewa tunasema mbona watu wanatukosoa tu, lakini tunaelewa kwamba tuna msukumo mkubwa sana na tunaweza tukabadilisha hata nchi nzima. Jana kwa wale waliotizama taarifa za KTN leo, tulimwandikia rais barua. Sijui kama kuna watu waliitizama. Najua wapo. Na tukaandika barua tukasema, kwa mheshimiwa rais, wabunge wanatunyanyasa kama Wakenya, na tafadhali usikubali. Taarifa zilipokwisha hivi, simuliona kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba vyombo vya habari vinaweza kubadili mambo, na kwa hivyo tukitumia vyombo vya habari kukuza lugha ya Kiswahili itakuwa ni vizuri sana. Tatizo ni kwamba kila tuseme wanahabari, kuna sajili fulani ya lugha tunavyotumia ambayo inaweza kuwa tofauti kidogo na ya maandishi, lakini tatizo ni kwamba wanahabari wetu wanatumia fursa hiyo kuboronga zaidi. Na nafikiri ndilo jambo ambalo ustadh amekuwa akipinga. Na mimi ningependa kusema kwamba tukilinganisha kwa sasa ustadh, tulipokaa hapa mwaka uliopita, tulipofika hapa na sasa, nafikiri kuna maendeleo makubwa sana. Nikuambie leo kwamba hivi majuzi tulifanya utafiti kuangalia jinsi Radio Maisha inavyo tenda kazi kwa jumla. Na baadhi ya mambo niliyoambiwa na nikacheka nikashindwa sasa sijui nitafanya vipi. Niliambiwa kwamba wanahabari wa Radio Maisha wanatumia lugha ngumu zaidi, Wakenya hawaelewi. Unaelewa sasa? Kina Mung'ou hapa, kina Franco Otieno, kina Mkangai, Ali Hassan. Tatizo liko wapi? Wakenya wengi bado wanataka kile Kiswahili cha maji, labda cha kuomba maji. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kuwasukuma Wakenya wote wafike kiwango cha Kiswahili kizuri. Na hivi ili jambo litafanya vipi? Kuanzia shuleni. Kiswahili tunachowafunza wanafunzi, watoto kama hawa kina Siriba wakija, hakutakuwa na mnalalama kwamba sasa Kiswahili ni kigumu sana. Lakini kwa hivyo hatuwezi tukasema kwamba tutaboronga Kiswahili kwa sababu Wakenya wanalalama. Mnakubali hivyo? Labda najipigia debe hapa vile tunavyosema katika vyombo vya habari, na kuna makosa ambayo yanatendeka. Alisema hapa mhariri mmoja kwamba wakati fulani unaweza ukahariri na watu wakaenda wakasoma mambo yao wenyewe. Wakati fulani unajua sasa kama hapa niko hapa sasa, mnaelewa? Sasa taarifa inayoandaliwa huko nisipokuwa ikiwa na makosa sasa siwezi sitasaidia sana. Changamoto ni ipi? Tuwe na wanahabari ambao wamekomaa katika wanahabari na katika lugha ya Kiswahili. Kwa sababu tukitafuta ule mwanahabari wa kububujika maneno, kuongea kabisa na kucheza muziki na mambo yote, na hatuwapate ambao wako smooth as they say kwa Kiswahili, inakuwa ni tatizo. Inakuwa ni tatizo. Nafikiri upande wa kusoma taarifa za habari, vipindi vya Kiswahili tumepiga hatua. Lakini upande wa nyanja ya burudani bado kidogo. Na nafurahi nikimuona kijana Mzuka hapa anasema anatumia muziki kukuza Kiswahili. Maanake lazima tuwe katika nyanja zote. Ni muhimu sana. Sina mengi ya kusema. Nafikiri ni kusema tu kwamba nafurahi na ningependa kutoa changamoto tena kwa wapenzi wa lugha ya Kiswahili, tuungane mikono na Ustadh Wallah bin Wallah ili tufanye kitu hiki kiwe kikubwa sana. Manake mkishikana mikono watu wawili, nguvu inakuwa ni mnakuwa na nguvu zaidi. Alianza mwaka uliopita tukasema hapa kwamba tutaungana mkono, tushikane mikono, tufanye kitu kiwe kikubwa zaidi. Hatukufanya kitu tena, leo naona bado ni yeye tu peke yake. Tafadhali, ikiwa tunataka tukuze lugha ya Kiswahili, tuungane sisi sote ili tuweze kukifanya kitu hiki kiwe kikubwa sana. Manake sijawahi kusikia tena kuna shughuli ya kuwatuza wanahabari. Na unajua binadamu ukimpa kitu kizuri kisha umkosoe atakusikiza. Lakini ukimkosoa tu huenda asikusikize. Mnaelewa ninachosema? Kwa hiyo njia nzuri ya kusaidia vyombo vya habari ni kama tunawaita wanahabari chipukizi waliopo, wanahabari ambao wamebobea zaidi, unatuza kisha unakosoa, unatuza kisha unakosoa. Baada ya miaka 5 utashangaa, sio? Yeah. Kisha nitoe nasaha kidogo. Unajua kuna mambo ya ujanja wa maisha, guru anatuambia kila siku. Nimewasikia watu hapa wakitangaza mpira kweli kweli, sauti nzuri. Kuna mwanadada alijaribu, nilishangaa alikuwa anasoma vipi. Lakini niliona ana sauti nzuri, na wengine wakatangaza hapa, nikamwona Ali Hassan hapa na wasiwasi kidogo kwamba labda huenda lakini usijali, kitu ambacho hawakufanya Ali Hassan anajua unafanya utafiti. Unajua ukitaka kwenda kumpendeza mtu yeyote, hata ukienda kwenye mahojiano unafanya utafiti fulani.
Kwa hiyo ukiona Kizito yuko hapa na ungependa kumuonyesha kwamba Kizito mimi naweza tangaza mpira, na ukija hapa AFC nafungwa tu, AFC nafungwa. Sasa sina saha hiyo. Sina saha hiyo. Wajua tatizo lilipo? Sisemi kwamba siwezi kuwa fair. Lakini tatizo ni kwamba naweza nisisikize kwa makini sana.